Na wimbo wao unaitwa Chuki.
Yeah.
Leo ni mara ya pili unasikika hapa ndani ya Afro Power. Nilianza na Jumapili iliyopita na leo niko na meneja mwenyewe hapa atauzungumzia ipasavyo kabisa.
Yes.
Ya Anania, huu wimbo wa Chuki ndo tunasema wimbo wa kwanza wa Tukuyu.
Yeah. Yes, yeah. Yeah.
Mmeshaandaa albamu au bado?
Tupo njiani pia.
Njiani.
Yeah.
Lini natoka albamu? Maana najua Tukuyu mpaka leo na miezi kama 10 mmeshaandaa albamu tayari.
Kwa sababu wiki ijayo tunaachia video. Maana video tayari ziko mbichi kabisa kwenye maganda yake.
Video tayari zipo. Sawa.
Tutaziachia wiki ijayo. I think mpaka kwenye mkesha mwaka mpya inawezekana tukawa tumeachia album kama inshallah mipango itakuwa imeenda vile ambavyo sisi tumeipanga ya mwaka huu.
Kesho mwaka mpya mwaka huu albamu itakuwa imeshaachiwa.
Yeah.
Sawa.
Yani kama mipango ambavyo itaenda vile ambavyo sisi tumeipanga.
Nataka kujua hii Chuki safu yake, hii solo nani kasimama na mwenyewe hii solo?
Unauliza tena mzee wangu wa polisi. Mwenyewe Elombe Kichinja.
Elombe Kichinja, mzee mwenyewe kuvuta nyuzi.
Elombe Kichinja.
Mwimbaji Kalala Junior na Papi Kocha.
Kocha.
Mwingine nimemsikia Mubela, nimemsikia humo, yes.
Kuna Mubela pia ya ndio uone hapo Tukuyu kwa sisi hatujasema kwa bwana Papi na Kala nyinyi mastaa sana.
Mastaa sana.
Also nyimbo mpya za bendi na nyinyi wadogo zetu imbeni watu wawaone.
Yes. Nilisikitika sana kumwona Mubela amepotea Bogos, akatoka Bogos, yani siku ya uzinduzi wa Bogos nilikuwa pale hapo walipozindua Escape One, nilikuwa siku ya uzinduzi.
Yeah. Escape. Yeah. Yeah.
Nilienjoy sana kuona kipaji cha Mubela, kipaji cha mtoto mmoja anaitwa Simon tena ni Kelly Hasu, yes.
Yeah. Kelly Haso I think. Yeah.
Alafu baadaye nikaona amepotea. Siku nakuja Tukuyu namkuta Mubela yuko pale, nikafurahi sana kujua, nikajisema kweli kipaji chake kitaendelezwa.
Yeah. Kelly Haso ana kipaji sana, sitaki kumzungumzia sana lakini ni dogo ambaye ana kipaji, ana discipline.
Yes.
Sijui ni ana shida gani tu, lakini dogo mmoja ambaye anafanya pia vizuri sana sababu ana nyimbo zake pia ameimba na Charles Baba. Kwa hiyo
Niliongea naye Kelly Haso, niliongea na wewe, naongea naye sana, nachata sana WhatsApp.
yeah.
Yeye aliniambia kwamba anapenda kuwa solo artist.
Solo artist.
Hapendi kuwa chini ya bendi. Anapenda kuwa solo artist.
Si Watanzania wampe nafasi Kelly Haso.
Yes, na tumempokea sisi ma DJ watu wa media tumempokea na nyimbo zake na zinakwenda hewani.
Yeah. Yeah man.
Ehe. Turudi kwenye, tuachane na hizo, turudi kwenye kazi yetu ya Chuki.
Yeah.
Chuki ndo kazi yetu ya kwanza ndani ya Tukuyu Sound na video yake niambia inatoka wiki ijayo.
Yes. Wiki ijayo. Na tutafanya press kubwa tu, tutakualika pia.
Asante sana, nitakuja.
Yeah.
Kwa hiyo mpango tulishia pale, mpango mzima wa Tukuyu ukoje?
Tukuyu Sound. Tumejipanga vizuri kwa sababu fahamu pia Tukuyu ni bendi ambayo inamilikiwa na kampuni. Kwa hiyo mkubwa jambo lilikuwa katika kampuni si mchezo.
Maana kwa nini nimeuliza hivi? Kwa sababu hapa katikati bendi nyingi sana huwa zinaibuka kwa kishindo, alafu baada ya miezi miwili mitatu sita zimepotea.
Yeah. Kwa kishindo. Ndio maana nikakujibu kwa bendi ambayo ipo katika inamilikiwa na kampuni. Unapoona pale kuanzia mimi mwenyewe meneja mpaka wakurugenzi wangu Papi na Kalala, sisi kifika mwisho wa mwezi ti, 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 Mzee Kabungo na Benjamin Mandete wanafanya mambo huko, masalio yanaingia kwenye account. Kwa hiyo ni bendi ambayo tayari tumejipanga vizuri. Kwa maana Mungu epushie mbali, labda hata ikitokea siku labda wamekwazana Papi na Kalala, bendi haiwezi kuvunjika kwa sababu bendi tayari ina mwenyekiti ambaye ni Mzee Kabungo pamoja na Benjamin Mandete. Hawa ni watu wazima ambao sisi wanatuzana kujukuu. Waswahili wanasema uwepo wa watu wazima ni dawa. Kwa hiyo hawa wana uwezo bwana Papi na Kalala, mimi shida, nimegombana, hapana, hivi takiwi, fanyeni kazi kwa uzuri.
Okay.
Yeah.
Anania, wewe ni kijana mdogo sana na nafikiri kwenye game ya muziki wa dansi unajifunza vitu vingi sana.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Ukuanza huko nyuma kwa kina Mzee Muguruma ambao tayari washatangulia mbele za haki, kina Bazastone.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Umeshajifunza mambo mengi sana, umeshaona makosa mengi sana ndani ya muziki wa dansi.
Yeah. Yeah, sure.
Na nafikiri makosa ambayo yalikuwa yametokea nyuma, na wewe ni kijana ambaye umeshatembea na watu wa Bongo Flava, wanamuziki wa Bongo Flava, sasa hivi umeingia kwenye manage muziki wa dansi.
Kabisa. Yeah. Yeah. Yeah.
Nafikiri kilio cha wapenzi wa muziki wa dansi wa mikoani kitaisha kutoka kwako.
Yeah.
Sijui. Mimi nafikiri hivyo kwa sababu sitegemei kuona bendi kubwa kama imeibuka kwa ukubwa huu alafu ikaishia mjini hapa hapa.
Yeah, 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 yeah. Yeah. Mimi napenda kwanza ni waahidi wa Tanzania. Mimi nadhani wanamuziki ambao nimefanya nao kazi wengi sana, nimekuwa nimeacha alama. Sasa hivi nina kama miaka 9. Sababu baada ya kumaliza tu chuo tu 2013, mimi kwanza nilianza kama mpiga picha toka Pepeta.
Asha Baraka ni mamangu kabisa kabisa.
Asha Baraka bana ni mama mlezi wa wasanii wa dansi.
Yeah, mamangu kabisa. Yeah. Yaani mimi mamangu kabisa kabisa kindaki ndaki ile. Kwa hiyo ndio tutajiongea siku nyingine. Kwa hiyo sasa nikawa na Choki, baadaye nikaenda Mapacha Watatu kipindi kile choko nani Kala kishatoka pale iko na kina Jose Mara na Chokora. Kwa hiyo kuna hatua ambazo nimezipitia nyingi ambazo najua bwana, ili tuweze kufika pale kwa DJ Arakoni, tupite hapa, tufike hapa, tufike hapa. Kubwa tu Watanzania ambao tusikia sasa hivi watupe support. Mitandao yetu sisi iko active anytime kwenye Instagram Tukuyu Sound, lakini pia kina ujiwi kuna message pia pita kwenye account yangu ya Instagram Anania Junior, bwana niambie bwana mzee, mimi nataka bendi Kilombero, Mbeya, Sumbawanga. Sisi kazi yetu ni kutoa burudani kwa Tanzania. Tumechagua maisha ya burudani, kwa hiyo ni kuwatumikia tu Tanzania.
Neno langu kubwa nitaka kusikia hiyo ulioongea sasa hivi.
Yeah.
Kwa msikilizaji mdau wa muziki wa dansi popote unapotusikiliza, Anania Junior, meneja wa Tukuyu Band Sound, ameshatoa neno lake, na hili neno ndo ambalo nilikuwa natamani kusikia kwa promota wa muziki wa dansi. Anakuambia mlango uko wazi wa Tukuyu Band, popote pale, mkoa wowote, nchi yoyote, wewe nenda hewani.
Yeah. Yeah.
Anania, hebu niachie namba yako ya simu hewani hapa, namba ya management.
Yes. Namba management. Okay, sawa. Namba yangu ya simu ya management ni 0774 31 49 18.
0774 31 49 18.
31 49 18. Ukiwa unapiga wapokelewi, ingia kwenye page yetu ya Instagram Tukuyu Sound, kwenye page yangu ya Instagram Anania Junior.
Jamani, hiyo ndo Tukuyu Band iko hewani na mawasiliano ndo hayo hapo.
Yes.
Naomba tuifanyie follow up Instagram na hewani pia kupitia nambari ya simu hiyo hapa.